Yes, miongoni mwa drama ambazo zilikiki kwenye mitandao ya kijamii wiki hii zinamhusu msanii wa rap, namzungumzia Chemical, Chemical mimi mkale na Pink. Baada ya kutoa ngoma yao ya Achana na Mimi, palikuwa pana kama kabifu fulani hivi mtandaoni ambacho basically watu baadaye walikuja kutabiri na kusema kwamba labda kilikuwa ni kibifu cha kutangaza ngoma yao mpya. Walikuwa wanatupiana maneno kati ya Chemical na Pink. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuligundua kwamba kuna baadhi ya watu ambao walireact tofauti kidogo, walikuwa na mitazamo tofauti kidogo kwa Pink, kwa Chemical juu ya hilo Kiki, wakidai wewe vipi Chemical, tunakujua ni msanii wa kufanya mziki, kutoa mziki na maisha yanaendelea, wewe sio mtu wa Kiki, afu reaction gani hizi na mambo mengine kama hayo. But anyway, Chemical anasema kwamba ingekuwa ni issue ambayo ni serious kwamba amegombana na msanii mwenzake, basi asingeweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho ameandika. So basically wewe ambao umechukulia hiyo issue serious humjui vizuri Chemical.
Kwanza watu waliotukana ni watu ambao hawamjui Chemical vizuri. Mimi nilivyo, mtu ananijua vizuri. Watu wanaonijua vizuri walinifuata inbox. Chemical inakuwaje? Kwa hiyo mimi mtu ananijua vizuri anajua kabisa Chemical hata iweje. Hata kama ningekuwa ni kweli nimegombana na Pink, I'll never do that. So mtu wa mitandao mimi, I'll never do that. Kwa hiyo watu waliotukana ni mashabiki. Mashabiki ndo walivyo. Lakini pia wametukana pia kwa sababu pia wanatupenda, unajua. Sio kwa ubaya, mimi sichukulii kama matusi kwa ubaya, no. Lakini pia wanatupenda mimi na Pink kwa sababu wengi walikuwa wanatukana. We Chemical unamfanyaje mwenzako? Si kwa sababu Pink anaonekana ni ki innocent fulani kitoto, afu Chemical anaonekana kama yeye ndo mbishi sasa hataki kubatobato na watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wanampenda Chemical, lakini pia watu hawapendi kuona ma female rappers wanagombana kwa sababu wengine walikuwa wanashauri inakuwaje ma female rappers mko wachache mnaanza tena ujinga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shout out kwa yote alioguswa kwa sababu ni namna ya mapenzi yao kwetu.
Mary Mary, dunia sio mbaya, ni matatizo tu, utakuwa sawa.
Yes, naye Pink ambaye of course ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma, as in ngoma yao pamoja is a duet, Achana na Mimi, anasema kwamba haikuwa rahisi kumshawishi mwanabana kumjaza Chemical wafanye drama, wafanye Kiki kwenye mitandao ya kijamii. Anasema ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho siku alifanikiwa kumshauri msanii mwenzake wafanye jambo hilo ili ku create attention, ambapo attention itapeleka watu wengi zaidi kusikiliza na kutamani kujua ni kitu gani ambacho wamekifanya pamoja. Ila pia haikuwa idea ya Chemical wala ya Pink, ilikuwa ni idea ya management ya Pink.
Idea hii ni management yangu kwa sababu tumeangalia ni kitu gani ambacho kipo kwenye jamii. Watu wana tabia za kufuatiliana, mtu fulani amekula nini, amevaaje, amefanyaje. Kwa hiyo achana na mimi, yani mind your own business, fanya vitu vyako na mimi nifanye vitu vangu.
Wakati unamwambia Chemical kwa mara ya kwanza kwamba muifanye kama stand au ili msapotiane, yani mkae kama mnajibishana kwenye mtandao, alichukuliaje na alikwambiaje?
Mwanzo aliniambia hivyo Pink, like watu watanitukana, watu wataonaje kwa sababu hatupo katika kiki, yani hatufanyagi vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo mimi hapa kila picha ambayo nilikuwa na post kawaida, kwa sababu nimeacha kutoa nyimbo muda mrefu, watu walikuwa washtuki, watu cha zaidi zaidi wanauliza tu ngoma lini, nataka ngoma mpya. Kwa hiyo nikaona ni kitu gani nifanye ambacho watu watapata mwamko, like attention, unajua. Kwa hiyo ndo tukaona tufanye kitu kama hicho, watu ambao walihisi ni bonge la beef, lakini hakuna kitu kama hicho.